Kwenye mkutano na waandishi wa habari Jumatatu hii, ambapo Zailisa alikuwa anatangazwa kuwa balozi wa Ana Collections, watengenezaji wa nguo hawa, Zailisa alisindikizwa na mpenzi wake au mchumba wake kwa sasa na ambaye pia ndo meneja wake, Haji Manara. Kwa sababu kuna mengi yanayoendelea, akawa ameulizwa maswali mengi sana kuhusiana na ishu ya Dulla Makabila na mambo mengine. Sasa katika moja ya tambo zake akawa amefunguka kuhusiana na hii ishu ya kwamba yeye ana mbawa ambazo hizi humwezesha kuruka usiku na kufanya mambo yake. Aliongea kwa utani, hebu msikilize.
Baada ya harusi si leo achieni. Mimi si nipo. Sura ya Haji Manara sasa. Mwenye mbawa 600. Mbawa zangu 600 nitazikunjua siku hiyo. Wallahi lazim nakunjua mimi na mbawa. Kuna wakati mimi naruka usiku. Kuna wakati naruka na paa naiangalia dunia. Alafu naiangalia kwa chini na Sheikh, ushawahi kumuona Haji Manara? Ruhusa, usipate taabu, usitishe. Huwezi kumtishia mtu mzima nyau. Toa. Sijawahi kumtisha mtu mimi. Sijawahi kumtisha. Ndio nasema trending tu. Mimi sijawahi hivi jamani, kweli nyinyi mtu mnaona kabisa. Kwa hiyo message hizo unamtisha mimi hapa anakaa kimya, anakaa. Sheikh, nadhani tuzungumzie mambo makubwa. Hebu tuzungumzie Zailisa na Ana Collection. Zai sasa hivi anaenda kuwa miongoni mwa watu wanaokwenda kuwa maarufu sana Tanzania.
Miongoni mwa maadui wapya ambao Bugatti amewaongeza mwaka huu 2024 ukimtoa Dulla Makabila ni Ostaz Juma na Musoma, ambaye hivi karibuni amekuwa ni mtu wa kushambulia watu, hasa hasa jinsi ambavyo amekuwa akiwashambulia WCB. Manara pia ameingia katika target zake na amekuwa akimshambulia sana. Kwa hiyo amezungumza kuhusiana na kauli hiyo uliotoka kumsikiliza Haji Manara ya mbawa zake hizo. Hebu sikiliza jinsi ambavyo ameijibu hiyo kauli na kuendeleza vita vya maneno dhidi ya Bugatti.
Sungura huyu ukimkatakata vizuri, ukamweka pilipili, chumvi, vitunguu, ukapika na ugali wako, ukachanganya na unga wa muogo, unga wa bada, Zai. Mzungu atakula, lakini unaweza kupika? Bado upikiwe. Wakati wa mazungumzo jamaa akitoa vitisho, akawa anatoa vitisho kwamba huyu ni mke wangu mtarajiwa, ni mke wangu wa muda siku chache zijazo. Sasa kama wanataka kutoa hizo video wazitoe, alafu ndo wataona sura yangu mpya. Hapo namuona Zai alikuwa anacheka anafurahi, akasema yani huyu angekuwa sio mzungu ningedumu naye. Nimeamini yasemwayo sasa, nimeamini yasemwayo kwamba wewe ni mwanga. Umetamka mwenyewe kwamba usiku huwa unaruka, unapaa, una mbawa 8, usiku unapaa, una mbawa 8. Kwa jamani, mbugani ni mwanga. Amesema mwenyewe huwa anapaa usiku. Naomba hili lieleweke kwa Watanzania na wasio kwa Watanzania kwamba Mbugani amesema kwamba yeye ni mwanga, huwa anaruka usiku, anaitazama dunia hivi. Sasa baba, naomba unitafute nilipo, tupambane mimi na wewe. Wewe si mwanga? Alafu uone mimi ni nani. Zai, Zai wangu we. Angekuwa si mzungu huyu ningedumu naye. Hapo kimoyomoyo Zai anasema angekuwa si mzungu ningedumu naye. Kumbe una lako lingine. Hey, kwani kachinje sungura ni mle mama. Leo nitakula nyama ya sungura. Leo I will eat nyama ya sungura. Mbugani, mbugani, leo nitamla mbugani leo. Mbugani, unaona huyu pia mzungu. Unaona rangi yake? Mzungu huyu. Mbugani. Anamwachilia.
Wateja wako watarajiwa wanaangalia video hii. Kama biashara yako ingeonekana pamoja na unachokiangalia sasa, wengi wangegeuka kuwa wateja wako wapya. Tuandikie sasa info@snstz.com au WhatsApp pekee 0659 250 389. Tuifikishe biashara yako kwa wana SNS.